Ndugu zangu wa Tanzania na wapenzi watazamaji wote kwa ujumla, nyinyi ni waheshimiwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Naomba niwasalimie maana nimewapesa. Hamjambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo ili nikufahamishe zile habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari haswa kutoka taifa la Tanzania. Hatimaye rais aliyeapishwa na kuingia afisini wiki jana, Samia Suluhu Hassan, ameweza kulemewa ama kuzidiwa nguvu ghafla akiwa Ikulu. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi ameweza kuzidiwa nguvu na sababu zimechangia hayo yote. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapokuweka kanda mpya utakuwa unapokea notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Rais Samia Suluhu Hassan ni kivipi ameweza kuzidiwa nguvu ghafla akiwa Ikulu? Kulingana na gazeti la PPC Swahili limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Heche na viongozi wengine wa Chadema waachiwa kwa dhamana Tanzania. Samia Suluhu Hassan amezidiwa nguvu na mrengo wa upinzani, baadaye serikali yake imeamua kuwaachilia huru baadhi ya viongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wamekuwa wakizuiliwa kwa makosa ambayo hayajulikani. Samia Suluhu Hassan amezidiwa kwa sababu amezidiwa na mrengo wa upinzani, kisha baadaye akaamua kwamba Heche na viongozi wengine waachiliwe huru. Ikumbuke kwamba Heche ni naibu mwenyekiti wa chama cha Chadema ambacho ni cha Tundu Lissu, ambaye aliweza kutiwa mbaroni kwa siku kadhaa zilizopita, majuma matatu, siku 21 kufikia sasa. Alitiwa mbaroni mjini Dodoma, kisha baadaye akasafirishwa kuelekea mji mkuu wa Dar es Salaam, ambapo anadaiwa kushitakiwa na makosa mawili ya ugaidi na kuchochea maandamano katika taifa la Tanzania. Ikumbuke kwamba hakufikishwa katika mahakama, ila tu alisomewa mashtaka akiwa kwa kituo cha polisi. Viongozi wengine wa mrengo wa upinzani ambao wamemzidi nguvu Samia Suluhu Hassan na kulemewa na kuachiliwa huru, mwingine ni naibu katibu mkuu wa bara ambaye anaitwa Amani Golugwa, ambaye alikuwa mbunge hapo zamani. Mwingine anaitwa Godbless Lema ambaye alikuwa former mayor, na mwingine ni Boniface Jacob. Kwa hivyo viongozi hao wameweza kuachiliwa huru na serikali kwa sababu waliweza kuachiliwa kwa dhamana, wakiambiwa ya kwamba nendeni. Tundu Lissu, ikumbuke kwamba yeye ndiye kiongozi mkubwa haswa wa Chadema, naye angefikishwa mahakamani siku ya Jumatatu ili kushitakiwa na makosa yale ambaye anadaiwa kuyafanya ya uhaini, lakini kesi hiyo ikaahirishwa hadi tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka huu. Kesi hiyo ni siku ambayo inaenda kusikizwa. Now, I want to put this into perspective so that we can understand what could be happening in Tanzania. Kuachiliwa kwa viongozi hawa wa chama cha Chadema kuna maanisha nini? Point number 1. Kuzuia maandamano ambayo yamepangwa.
Tumeshuhudia, niliweza kufanya uchanganuzi pia, vijana wa Gen Z na wanaharakati wamepanga maandamano makubwa ya tarehe 9 mwezi ujao katika Tanzania, siku ya kusherekea uhuru wa taifa. Sasa wameona serikali kuzuia mambo mingi ni kuachilia huru viongozi hawa, kwa sababu wale waandamanaji ama wale ambao waliweza kupanga maandamano haya waliweza kuorodhesha masharti 10 ambayo wanataka serikali ya Samia Suluhu Hassan ishughulikie. Mojawapo ya masharti yale niliweza kuyapitia, walisema ya kwamba yeyote ambaye alitiwa mbaroni aachiliwe huru. Sasa tumeshuhudia viongozi hawa wakiachiliwa huru ili kuzuia maandamano. Namba 2, kwa nini wameachiliwa huru? Ni ishara tosha kwamba serikali ama uongozi wa Samia Suluhu Hassan upo tayari kwa mazungumzo na maridhiano. Tuliweza kumuona naibu rais wa Tanzania aliweza kukiri yeye mwenyewe serikali ipo tayari kwa mazungumzo na mrengo wa upinzani na watu wote kwa umoja katika taifa la Tanzania. Sasa wameonyesha nia kwamba wako tayari kwa mazungumzo, na mazungumzo hayawezi kufanyika na watu ambao wako kwa jela. Lazima waachiliwe ili hao watu ndio watakuwa wawakilishi kwa meza wakati mazungumzo yanafanyika. Ndio maana viongozi hawa wameachiliwa. Don't be surprised to see Tundu Lissu akiachiliwa naye huru wakati wowote kuanzia sasa na kuondolewa mashtaka ya uhaini ambayo anadaiwa kushitakiwa katika mahakama ya Tanzania, kwa sababu uhaini ikiwa utapatikana na kosa, kosa hilo halina dhamana, ila tu ni kuadhibiwa kupitia ama kwa kifo. Kwa hivyo we are expecting to see changes in Tanzania. When it comes to opposition side, huenda serikali iamue iachane kuwafuatilia kila wakati. Kwa hivyo Suluhu amelemewa sasa na mrengo wa upinzani, ama amezidiwa nguvu na mrengo wa upinzani, na sasa ameona penye imefika, liwe liwalo, liwalo na liwe, lazima tufanye vile kunastahili ili kutuliza mawimbi ya kisiasa na kuleta amani, kwa sababu Tanzania iliweza kushuhudia uchafuzi ambao haujawahi kushuhudiwa kwa muda mrefu sasa, jambo ambalo limelipaka Tanzania ama taifa la Tanzania matope kwamba kuna uchaguzi ambao uliweza kuandaliwa na watu wakaaga dunia, wengine wakajeruhiwa na wengine wakapitia mengi. What do you think? Kuachiliwa kwa viongozi wa mrengo wa upinzani ni ishara tosha kwamba Samia Suluhu Hassan yu tayari kwa mazungumzo? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea hasa katika taifa la Tanzania. Nitarudi kwa mengi zaidi pindi tu tunapoendelea kuyapokea katika meza yetu ya utangazaji. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a little video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.